Unasikiliza Flight V24 hapa ndani ya VETI Radio. And this is VETI Radio. Listen, learn, enjoy.
Mavo on the beat.
Yo, for real, man. You already know, man. For real, for real, man.
Bang. This year, I wanna make money. It's all about the money. Walai this year, na baraka zini follow me. Oh, zini follow me. Ah, this year, my time to be happy.
Yo, for real, man. You already know, man.
Time to be happy.
For real, for real, man.
Oh, this year.
Yo, you already know, man.
This year, this year, oh, this year.
Benz mpya itakuja lini?
This year,
Atiskade atapata bibi.
this year,
Tatupa show katikati ya jiji. Na wakibonga ntawakuta mimi.
this year, oh, this year.
I thought zilitosha last year, this year God ni nani hata ni ya this year. Kwa Spotify number one the whole year. I think hiyo ndio reason mimi hujisikia. Ati hakuna do jongele wewe. Vile tuna grow niongeze rende. Vitu tuna blow sisi wabe bebe. Na upate mo ukuwe rembe. They wanna see me moving slow mo, fast forward me by PS5 na ni a small bro. Vitu za kucomplain mi sina, na uongezwe mara mbili, hiyo ni blessing, yeah.
This year, I wanna make money. It's all about the money. Walai this year, na baraka zini follow me. Oh, zini follow me. Ah, this year, my time to be happy. Time to be happy. Oh, this year. This year, this year, oh, this year. This year, this year, oh, this year. Ah, this year, no stress. Now everything I want, I get. Na settle na more, sitaki less. Nitashia na mother, nipe blessings. This year, I'm going local to international.
Flight V24 ndani ya VETI FM kama kawaida, Napsidi RD myself, kama kawa kama dawa, hapa ndipo ambapo unafaa kuwa. You're not wrong, you're supposed to be here. Karibu sana msikilizaji, karibu mtazamaji. This is Flight V24 ndani ya VETI FM, na kama kawaida sijakuja peke yangu, ninaye nani hapa?
Nesh Nesh.
Neshi Neshi
Nesh Nesh, aka your Captain Girl.
aka Mama wa Moshene. Ha!
Kabisa. Kabisa.
Karibu sana msikilizaji, karibu mtazamaji, na kama kawaida sikujangi mkono tupu. It is Pata Credo with VT. It is *141*, alafu naweka hiyo code yenye umepewa hapo, then una flow nayo kama kawaida. You guess the last number, unapata credit yako ya chwani, una stream, unatupata live hapo Facebook. Neshi Neshi, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Umekuwaje?
Nimekuwa best.
How has your weekend been?
Ooh, it's been amazing. Full of new experiences. Yeah, na vituko kama kawaida, mosheni hatukosi.
It being on a Monday jana, ulikuwa wapi?
Aha.
Ama uliingia kazi kweli ama ulienda ulipiga sherehe sana on Sunday?
Tulikuwa bado na mahangover. You don't say it.
Kama kawaida. I knew it. I knew it.
Eh, you had to just rest, relax.
Wewe nakwambia the day that itakumaliza, you'll never use that thing.
Aha. Aya, tutafika huko.
Nawaambianga, na tulikuwa na Auntie Madoa hapa na nikawaambia si lazima.
Aha, aha.
Si ukunywe kahawa, ulale, ukae kwa nyumba.
Sherehe lazima, sherehe lazima.
How now? Why?
Just for fun. I mean, you need to relax. It's a weekend.
Nikuulize, let me ask you a question. You can't have fun with coffee.
Gone. Not really. Hiyo hata si inakata kila kitu. How? Like aje sasa wewe can you?
Wacha nikuambie utamu wa kahawa.
Aha.
Hai! Kwanza ikuwe moto.
Moto na jugu.
Hapo kwa njugu.
Aha.
Ah, ah.
You don't do that?
Ah, kahawa ikuwe moto. Hizi zingine ni mambo zako na mambo za dunia.
Usijali.
Kahawa ikuwe moto. Eh?
Aha.
Alafu kuwe kwa nyumba ni kamovie hapo. My friend. Ah, sema utamu.
Na hiyo experience yako na inakaa kubo.
Hiyo kitu flow. Hiyo kitu sasa kuboni ni wewe unaboeka kama ni mimi.
Inabo. Ani wewe lakini.
Basi hiyo kitu na flowingi inakwanga fiti.
Eh. Eh.
Hata baadaye msikilizaji, mtazamaji anaweza kubaliana na mimi. Hiyo kitu na flowingi.
Are you sure?
Yeah, double sure.
Utakuwa na followers on that really, like kabisa?
Comment pale comment section tuambie ni ukweli ama ni uongo. Kahawa ina flow, ina slap ama islapingi. Badala ya kupiga sherehe.
Haipigi bana. Haipigi. Sherehe ndo bob.
Acha nikuulize.
Uliza.
Kahawa inakuwa pesa ngapi? I'm not becoming an economist or anything.
Nakuuliza swali, kahawa ni pesa ngapi?
Hiyo ni ustingy umeanza.
Na, no, it's not being a stingy.
Hiyo ni ustingy umeanza.
It's about my health. Najipenda. Kahawa ni pesa ngapi?
A cup ama
No, like wacha tuseme aside.
sachet. Probably
The cheapest 10 bob.
50 bob.
Sawa.
50. Yeah.
Maji ni free, kunanyesha sahi, kuna mvua.
30. Guy. Guy, Napsi.
Sawa. Gas.
Napsi, Napsi, Napsi.
Nakufanyia hesabu, nakufanyia hesabu.
Maliza.
Gas tuseme unaweza tumia kama kadogo tu ya kuchemsha hiyo maji.
Oh.
Hata usitumie gas, tumia stima, boil hiyo maji. Sawa? Haya, sukari kijiko moja imetosha. Kumaanisha kuwa na quarter hizo ni wiki 2, sukari quarter. Sawa?
Ehe.
Tunaelewana?
Maliza kwanza.
Tuko pamoja? Haya, nini ingine? Kikombe sasa. Kikombe obviously si ulinunua kitambo na iko kwa budget. Umetumia pesa ngapi? Haujafikisha so. Sawa?
Ehe.
Na ni wiki ngapi?
2.
Haya. Wewe Friday umetoka job, umepewa ka payslip kako vizuri, umeenda mahali unaenda kupiga sherehe.
Sita.
Umefika hivi, nyama choma 1500.
Pap.
Na we uko solo saa hiyo, hiyo ni yako peke yako. Ukae hivi, ukae hivi uone, ai, hii nyama haishuki. Haibambi, haibambi.
Tushika moja.
Waiter, leta. Haya, hiyo ni ngapi hiyo? Tuseme ni six pack. Six pack tuseme ni 12.
Kabisa.
Haya,
12, 15. Ooh, aha.
tuko pamoja?
Kabisa, uendelea.
Tuko pesa ngapi sasa hii? How much?
Tumefika 27.
Karibu 3,000. Haya. Umekaa hivi hivi, zimeanza kunice. Umechukua simu. Waza, uko wapi?
Kujeni.
Kujeni. Wamekuja mtu saba.
Sasa ngoja Napsi nikuulize.
Ah, ngoja, no, I'm not done. Ni nini shida? Story ni yangu ama ni yako?
Continue. Continue kwanza, continue kwanza basi.
Haya, tuko wapi? Tuko kwa kuita mabeshti.
Ehe.
Wamekuja. Sasa hiyo ni wale mabeshti wa nyonya damu, kajamaa kakufe, tupige sherehe.
Ehe.
The ticks. Unaona?
Ehe.
Wamekuja hawana nini? Lakini akitoka hapo amelewa kuliko mwenye alikuwa na bai.
Mwenye alikuwa na buy.
Haya, wamefika. Umeitisha mzinga ya kwanza, pap, 1500. Na ni mtu saba. Ya pili, pap, 15 nyingine. By the time unamaliza hiyo stuff, umetumia over 20K one night. Na ni Friday. Tujaingia Sato na Sunday. Okay, Sato na Sunday sasa tuseme umetumia 5K. How much is that?
Ooh, much. It's way past hata hiyo nini.
30K. Payslip yako ni ya pesa ngapi?
Imepita hapo. Kama pesa iko, my friend, unatumia.
Okay, sawa, wewe umetumia over 30K in one night. Mimi 2 weeks. So tuwezi fanana.
So moja. Okay, let me ask you. Umeoa kweli?
Tuwezi fanana.
Umeoa kweli?
Tuwezi fanana.
Kama mama yuko?
Hapo kwa kuoa.
Jue?
We?
We? One week umetumia 100 bob.
Mimi bana.
Ah, hapana.
Nawaambia nini?
Napsi hapana.
Na bado na in fact nataka kupunguza.
Napsi Napsi hapana.
Nataka kupunguza.
Tunakataa. You should change. You should change.
Na change what?
Change for the better. Hata kama economy iko ngumu, you should spoil yourself. I mean,
Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako.
hata hivyo.
Kama kawaida nasema hatukujangi mkono tupu, it is *141*, alafu unaweka hii namba 316296437897805 dash, alafu unaweka hash, una call hiyo namba, unapata credit yako ya 50 bob. Na naona tafadhali watu mko kwa studio, stop trying, hii si yenu.
Aki kabisa, acheni tu, acheni.
Nawaona nyinyi, stop trying. Mr. Director, nakuona pale, hiyo si yako, ni ya
Ni ya audience
yeah, ni ya audience. You're not an audience. Pia wewe madam huu nakuona pia, tafadhali wacheni, si yenu, ni ya audience.
kabisa.
Na leo nawaambianga, but niliwaambia kutoka hii show ianze nitakuwa nikiwaletea wageni back to back.
Yeah.
Leo niko na wawili.
Oh, really?
Yes, and today we are dwelling much and more in our health.
Oh.
Mmoja is a gym instructor and a trainer.
Wow.
Mwingine is a first aid awareness personnel. Ama mmoja, like tuseme wa kwanza ni first aid, ni first aider, yani ako na knowledge ya first aid, atakuwa akitu educate about first aid and everything.
Wow.
Then wa pili atakuwa akitu educate about how to live this healthy life, Train kwa gym. Story yake ni different because yeye alianza akiwa into drugs na nini vitu. Yeah, atakuja.
Hiyo ni poa.
Yeah, it's just a brief for you our viewers na our listeners. Tuko na wageni wawili, mmoja ni wa gym, mwingine ni wa first aid. Kama unataka kuunga, usitoke hapo. Kama unataka kuunga kama mimi, na unaniona?
Kabisa. Eh, Napsi.
Amina.
Napsi.
Yeah, unaniona?
Nimekuona.
Na sijui niwatolee misuli.
Hapana.
Na sijui
Imetosha. Hiyo imetosha tu.
nisiwatolee.
Au usitoe.
Naweza waonyesha.
Haiko tu sawa.
Wacha
Tumeona, tumeona, tumeona. Tumeona.
Hamtaki kuona misuli?
Hapana.
Mimi bana nimeunga.
Tunaona.
Mimi.
Tunaona.
Ona tu, ona tu.
Hey, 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 hey.
Ona, ona.
We can see it, we can see it.
Mimi ngori mse. It is *141*, weka hiyo namba umewekewa hapo, then hash. This is Flight V24 ndani ya Veti FM. Napsidi Eric D myself.
With Neshi Neshi, Captain Girl.
Kama kawaida. Mama wa nini?
Wa Mushene.
Mshene uko sangi.
Kabisa. Siwezi.
Yaani si hata huwezi tuweka in peace.
Ah. Mbona mkuwe na amani? Nikiwa wapi?
See, because it is supposed to be peaceful.
Why? Hapana. Kabisa haiwezi.
Joe boy. Alcohol.
Yeah.
We not go ball, we not go ball, we go win, you go know. All of the blessings fall on my yard. Blessings they for my yard. And I got that, you go be, you go see, you go feel it. Because the blessings fall on my yard. Blessings fall on my yard, yard. That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Too many distractions, too many problems. I feel to run away, but I won't go stop them. Too many bad men, and not enough friends. Lord save me, don't wanna lose my conscience. I just wanna dance under the sunset. Make nobody stop my enjoyment, no. No, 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 no. That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. Yeah.
Ah, sikia, si nimewambia tu saa hii, saa hii, saa hii. So, have you heard anything about alcohol there, nini nini?
Tumesikia. Sisi ni watu wa sherehe. Hiyo nayo hatuta change.
Ni sawa, nyi mlewe msilewe, it is none of my business.
Napsi. Ehe.
Mimi nakuambia tafadhali, msikilizaji na mtazamaji wangu, eh?
Thank you.
Kahawa, coffee.
It is healthy.
Ah.
Ah, Napsi bwana. And on that note, nimekumbuka, nimesikia umesema story ya first aid awareness.
Yes, ako ndani ya nyumba.
Eh, ako ndani ya nyumba.
Yeah.
That is even better. Napsi, juzi I nearly like broke everything in me.
Yes.
Nimeanguka kwa stairs, Napsi, hata hujui venye utanisaidia.
Au, kuvunjika.
Wewe Napsi, niliumia vibaya sana.
Au kuvunjika. Sioni kama uko na ma walking sticks na wheelchair.
Nilitembea na mabandage hapa like the entire week.
Oh. Sasa nikwambie pole ama.
Yeah, you're supposed to say sorry, Napsi. Napsi, but at least ako hapa leo.
Yes. Yeah.
Juu tutalearn vitu mingi na pia wewe mlearn jinsi ya kuhandle watu in such an accident.
Lakini mi hata kama ningekuwa nikijua, I don't think ningekuwa
Yeah, I know. Just leave it at that.
eh, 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 eh.
Najua. I know, Naps. I know, I know. I just know. It's okay.
Lakini thank God ako area, ako ndani ya nyumba, atatufunza venye tunafaa
Kabisa. Kabisa. Kuhandle.
kujihandle.
Yeah.
Mtu kaa wewe mwenye karibu uvunjike, na sijafurahia, ulifaa uvunjike.
Imagine. Hujapenda? Uko sure?
Eh, Lakini usijali, ako hapa atakufunza venye ukivunjika utajihandle.
But it's okay. Na nyinyi pia venye mtasaidia watu.
Sio karibu uvunjike uvunjike. Ah, wana nakusaidia mimi ama?
Yeah, you.
Umi?
I mean, yes.
Umi?
Yes.
Help you.
Come on. Yes.
Okay.
Anyway.
Talking about accidents and everything. There is something that is happening in Kenya.
True, true.
Something that is not peaceful.
Yeah.
Something that is heartbreaking. Something that is not, it is not even, you can't explain it. You don't know how it's happening, but kumekuwa na very many accidents in Kenya.
Yeah. True, true. Very sad but true. Like ajali zina happen kila siku,
Some, yeah, I don't know what is wrong.
every hour.
Hatujui juu madereva wamekuwa kwa hizi barabara kila wakati tangu ziundwe, wamekuwa huko. Hizi gari zimekuwa, barabara zimekuwa the same same roads.
Exactly. True.
Like ni kama nikwambie niende nikuache kwa stage, si unajua your way here, you've been coming here for quite a long time, hauwezi potea, unajua kabisa mahali gari zina speed up, mahali gari zinafanya nini.
Yep. Siwezi.
Lakini I don't know what is happening that unapata mtu hata ni kama hujui kabisa hiyo barabara.
Yeah, like watu wanafanya ni kaa ni wageni.
Yeah, mi sijui kabisa.
I don't know where the problem really is, by the way.
I don't know what is wrong, but I don't know, sijui nini inaweza kuwa shida.
It Like, can it be drivers? Maybe yes, maybe not.
No, haiwezi kuwa ni drivers.
Can it be the vehicles? Probably yes.
The vehicles are the same same vehicles that they've been using for,
Services, probably kuna wenye hawapeleki gari service, like haifanyiwi some maintenance, it's unroadworthy, hizi kina speed governor, wengine hata wamedistort and so much.
But still kama ingekuwa ni maybe moja ama mbili, but in this case we are talking about
Several. I mean, not even several, many.
several. Yeah, there's a number, there's a number.
Yeah.
Tangu sijui ni last month tumekuwa in chaos, accidents here, accidents there, accidents everywhere.
Yeah, true. Mpaka za ndege zimeanza.
But unashangaa what is, yani wameona, wacha niseme wameona, yani imekuwa gari haitoshi mpaka ndege sasa.
Like da. Ndege sasa zinaanguka. Can you imagine?
Unashangaa how, what is wrong?
Something's really wrong somewhere.
We need prayers as Kenyans, we need prayers.
Yeah. Prayers na pia serikali kina NTSA on the roads waanze kuwa very serious with everything.
Waangalie hizo na kahongo kidogo tuache juu maybe sisemi ni hivyo,
Ewa, kuchukua, true. Probably.
maybe nimekuja hapo, we ni karao, mi nimekuja na gari yangu, nimelewa, nimebeba wasee wangu kama 20 na gari saa hiyo ni kadogo, ni kale ka SUV kale kadogo. Nimebeba mtu kama 17. Wewe umechungulia umeona watu ni wengi, lakini mimi nikakwambia afande, shika hii na kuachia chwani, una release maisha ya watu 17 iende ikuwe in danger.
Shika hii. Chai. Imagine. That is very irresponsible of this police man, traffic police.
Yes, I'm not condemning anyone.
Sad but true. It has to be that way.
I didn't say that is what happens. Nasema tu
Yeah, just in case.
please, we ni karau, tosheka na mshahara.
True.
Unajua these 17 people hujui nani atakusaidia kesho, lakini wewe juu because of your, I'm sorry to say, greed, umechukua hiyo chwani umewachi, ni kama umewauza chwani ya watu, like you gave their lives for 50 bob, just 50 bob, or rather let's say umepewa, so that 100, is it enough to buy the lives of 17 people?
Yeah. Yeah. 50 bob. Just 50 bob. Imagine. That's too little. Hata tenga napsi, it's not worth it. Like hata K moja, it's just not worth it.
Why are you doing this? Please stop.
It's not fine. Not at all.
Ne, stop.
Ah, kabisa.
Tosheka na mshahara yako. Kama msee amebeba excess, peleka ndani, alani. Unajua, Nesh, wacha nikwambie, mi utaniweka ndani leo, alafu kesho nirudie the same same mistake.
You won't. You will learn.
Will you?
No.
We kama a grown up adult, you will think and uone yenyewe nimefanya makosa. It's wrong.
True.
Sifai kufanya hivyo.
Next time utakuwa on a better position. You won't do that. I mean, it's just too sad. Like watu wanakufa sana.
It's very sad. Bana, tuombe sana, tuambie God to see through kama we are sinners, tumwambie atusamehe.
Yeah. Kabisa. Na tuweke sawa.
Bana, tuache manze, we are losing a lot of people in Kenya.
Yeah. Very sad.
Tutaenda hivi tujipate tuko mimi na wewe kwa show.
God forbid, lakini.
God forbid.
Yeah. We need the audience, remember?
Yeah, we need the audience.
Yeah.
Lakini tukiendelea venye tunaendelea, God see us through this journey.
Kabisa, kabisa. True.
Now, nilikuwa nimewambia niko na wageni. Tutaanza na Nimeona karibu uvunjike miguu.
Kabisa.
Wacha tuanze na first aid.
Very.
Juu kesho mimi sitaki useme nitakusaidia. Mimi sikusaidii by the way.
Unafaa kunisaidia na unafaa.
Sikusaidii, sikusaidii, kuna staff wengine huko nje watakusaidia.
Kai.
Mimi sikusaidii.
Napsi, mimi unaambia hivyo?
No, sikusaidii.
Napsi, nitakuachia show by the way.
Pole, pole, nitakusaidia.
Thank you, thank you.
Nitakusaidia.
Say it better.
Usivunjike sasa uone.
Ndio hiyo inaenda.
We are going on a short commercial break. Tukirudi tunarudi na mgeni wetu wa kwanza, first aid. Tufunzwe, tujue venye tutafanya first aid, tujue Nesha akivunjika mguu tutaikata tutupe ama tuta
Yes. On that note. On that note. Anafaa kwanza hiyo ya mguu, I insist tafadhali. If possible aelezee vizuri. Napsi anafaa kujua hiyo.
Tukate tutupe ama tufanye aje.
Guy.
In the meantime, press *141*316296437897 805-. Guess hiyo namba bana. Hiyo namba ni kutoka 0 to 9. Huwezi shindwa.
Si 7,
Huwezi jua, maybe ni 7, maybe ni 6.
si 6. Anyway.
You never know. Eka guess na 0 to 9. Wewe unaweza shindwa 0 to 9.
Naweza sema 3 mimi by the way.
Maybe hata ni 4.
Si ndio? Na hizo namba zenye Napsi anasema hizo kina 3 4, hebu muangalie hiyo ni leakage hiyo.
But unajua last time nilipeana clue na hakuna msee, as in before ashike, msee mwenye aliweka credit aliweka ikiwa tulikuwa tumebakisha like 5 minutes tumalize show. Ndio aliweka hiyo, ndio aliguess hiyo namba ilikuwa 7, ilikuwa 7, acha niwaambie.
Hiyo namba yenye ulisema.
Ilikuwa 7. Leo haujui kama ni umesema ni hujui kama ni 3, hujui kama maybe ni 4, maybe ni 7 tena, maybe ni 0.
3 4 ama 7 tena. Try your luck.
Try your luck. It is 0 to 9.
Kabisa.
Try your luck. We are going on a short commercial break. We will be back after this break.
Ain't nobody stress me, no disturb me, cha cha cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where they before. Ain't nobody stress me, no disturb me, cha cha cha. Yeah.
It is *141*316296437897 805-. Nimekuambia it is 0 to 9. Huwezi shindwa. 0 to 9. Ako kanamba, ako kanamba. Tumerudi na mgeni wetu wa kwanza. Nikuulize before even I introduce you, 0 to 9.
Yes, please.
Wewe unaweza pick nini?
Five.
5.
Yeah.
Maybe ni 5. Pengine ni 5. Ashasema. Maybe ni 5. Hujui? 0 to 9. Mimi naweza pick nini? Ah, wacha tu. What? Ama ni 7 kaya last time. Ama ni 0. Anyway, karibu sana.
Asante.
Naomba you tell our viewers, our listeners, who or yeah, just a little bit of your introduction. Introduce yourself.
Alright. Habari zenu nyinyi wote. My name is Njeri Ngunjiri. Nimetembea leo kwa studio ya VETI FM and I'm glad to be here.
Karibu.
Basically leo tutakuwa tukiongelelea mambo kuhusu first aid in terms of awareness. Why I say awareness is because first aid can be trained in a classroom, but it also is trained in hospitals for those who do those medical courses. But kuna ile gap iko ya kwamba watu nyumbani ama raia hawajui what to do in terms of first aid, which is very, very important. Tukiendelea nitakuelezea some of the critical things that people wana assume, which ni vile tumegrow, but kuna ukweli na kuna uongo. So we'll talk about that as we go on.
Yeah, itakuwa poa juu personally mimi first aid yenye najua Ni kutoa mwiba, ukidungwa na mwiba. Hiyo naweza kutoa hata huwezi hisi uchungu. Na sasa I think hiyo ndo tu najua. Na I'm sure hata watu wako ndani ya hii studio hakuna mtu anajua anything. So be all ears, listen and learn. Msikilizaji, mtazamaji, chukua kalamu na kitabu uandike notes. I'm sure this is a crucial point that is almost being raised here. Hii ni kitu, by the way, ni something that watu wana ignore sana. Mi ukiniambia ni learn first aid, first ya nini? Kwani mi nikifaint hapa nitajua chenye nafanyiwa? Like hivyo ndo watu wanasema. Ama nikiumia hapa saa hii si nikufunga tu kidonda mbio mbio nikiendanga. Maybe sio hivyo, si ndio?
Yeah.
Okay. Now twende nalo. The floor is yours.
Kabla tuendelee, first of all nataka kutetea Nesh. Umesema hapa vile yeye atavunjika mguu, lakini Nesh muulize kwamba kama ni yeye atavunjika mguu, nani atamsaidia? You know, sometimes we just assume itafanyikia mtu mwingine, but na wewe ikikufanyikia kutaendaje? One of the critical questions najiulizanga ni nikizirai saa hii, wenye wamenizingira hapa wataweza kunisave, watajua kenye wanafaa kufanya?
Yeah, watakupepetea, wakumwagie maji baridi nini, wakufungue nguo, no, hivyo ndo unaonanga.
Aki wewe utaniua.
Ah ah.
Ai.
Kwani watu wanafanyanga aje?
Okay, we'll talk about that in a brief. I'll try and make it as memorable as possible. But there is a certain way or a certain procedure lazima ufuate.
Nice.
Kabla tujaendelea, I want to state this categorically. The first 6 minutes of any first aid situation are the most critical. Hapo ndio do or die. Usipohudumia huyo mtu or that casualty within the first 6 minutes to establish what the problem is, there's a very high chance their life will never be the same again. The reason I say that is because, did you know the two organs that work for your entire life without stopping is your heart and your brain?
Your heart.
Okay, so heart ina pump damu, hiyo damu inapeleka oxygen kwa brain.
Brain.
Now, ukiangamia, like if you collapsed here, na heart iache kufanya kazi, automatically the blood will not be flowing to the brain. Within 6 minutes, you become brain dead.
Brain dead, like, yeah.
Yes, unakuwa brain dead. So ni lazima mtu mwenye ukianguka hivi, I need to follow a certain procedure I'll talk about in a minute, ndio ujue kama kwamba huyu mtu ako sawa ama tuanze the most critical bit, which is called CPR.
Yes.
Watu wengi sana hawajui, na siwezi blame sisi wa Kenya. It's just a thing yetu kwa gava haijatilia maanani kuhusu first aid shuleni ama first aid. First aid inatumiangwa like watu wengine wanaenda St. John's Ambulance ama wanaenda Red Cross, but we need to have that awareness. Kuna serikali nyingi sana, kama for example in the Philippines, wanafunza first aid as part of a subject in school.
Like venye in our schools kuna compulsory like English and Kiswahili.
Yeah. So wanakuanga na kitu inaitwa basic first aid, BSF, basic first aid, basic BFS, basic first aid skills. Now, why it's important to have this ni tumesema si ati utazirai tu kwa studio, unaweza zirai kwa matatu, unaweza zirai nyumbani.
Yeah. Yeah.
Would you know what you need to do? Now, kabla ujue vile utaendelea kusaidia huu mtu, lazima the first thing, I'll give you an acronym, it's DRSCAB. We'll go through each one of them in a minute. Yeah.
DRSCAB.
Yes, the American Heart Association wanaitanga Doctor's Cab. Okay? Ukikumbuka hiyo Doctor's Cab, then you automatically know what to do. So stage ya kwanza, lazima uangalie danger. You have to check around the surrounding of that person. Is it dangerous for them? Is it dangerous for you? Because hata nikizirai and I'm in a dangerous position, tuseme for example electrocution, na nimelalia wire live, it's a danger.
Yeah.
But it's not only for me, ni danger kwako pia. Utakuja kunishika?
Yeah, obviously ndio nijaribu kukusaidia.
Utanishika, hata utakuwa electrocuted.
Sure, true.
So you have to also look out for your own safety. So the first thing you do is check for danger. Kama mtu ameanguka, maybe aliangukia sahani ikavunjika ikamkata, now you're dealing with a wound which was probably not there. So unaangalia kwanza danger, that's the D. Number two, unaangalia response. Response, you can tap on the shoulder of the person na umuite. Unajua kama anasikia, kama kuna hiyo consciousness, they will probably have some body movement, na unajua huyu msee ako sawa.
Movements.
Now, you check for response like that.
You can pinch, wanasema the tips of the ears are the most sensitive.
Sensitive.
So ukipinch hapo utaona kitwitch twitch. Ukiona a twitch ujue this is getting, yeah, inaendelea kuwa kubaya.
Ni kubad.
So first tumesema ni D is
You D, it's for D.
baba.
Ni nini?
Yani ushasahau.
Si kusahau, ni venye
Hey, mazee nikicollapse pale nje ya studio kuna vile tu.
it's ni venye danger, yeah.
D ni danger. You check for danger.
Nilikuwa karibu nikwambie.
So unaangalia danger and then the next thing una check response.
Yeah. Response.
Kama huyo mtu ako na response, it means systems vital zake zinafanya kazi, ni ako tu unconscious, then we can put them in what we call the recovery position. Now, how do I know wako conscious? You check the rise and fall of the chest. Okay, that's also another way you can check. Ukiona ana rise and fall, it means ana breathe. Lungs zake zinafanya na heart most likely inafanya. The other thing is you call out their name and then you also touch. Those are the three ways you check. Okay. Sometimes also they ask you to put your cheek karibu na mapua yake. Juu unajua binadamu akipumua kana kuanga nako kajoto kanatoka kwa mapua.
Yeah.
So you can check like that as well. Now, mahali utapata no response, auoni hiyo rise and fall of the chest, ni kubaya.
We've lost the person.
No, you've not lost the person.
Okay.
There's still a chance. Now you shout for help. Sana sana vile what happens kwa boma zetu ni mtu akicollapse, first thing tunafanyanga ni nini? Mtu anakimbia tuite taxi nini nini.
Boy, kuja, kuja, kuja.
Hapana. The first thing you need to do, first of all, establish the danger and whether they're responsive. If they're responsive, tutafanya what we call the recovery position. I wish tungekuwa na nafasi hapa ninge kudemonstratea kufanya recovery position, but recovery position means huyu mtu vitals zake zote ziko sawa, ni hiyo tu brief loss of consciousness. So you put them in the recovery position, they'll come back. They'll come around soon. Now, if they don't have that, now you shout for help.
Help.
Now, boma mingi sana hazina first aid kit. Na kama ziko na first aid kit, wako na, nikuulize, kwako uko na first aid kit?
Eh,
Ehe, iko na nini ndani?
bandage na Dettol.
Ehe, Panadol.
Painkillers na Dettol.
Hiyo tu.
Yeah, kuna kitu ingine.
Kuna kitu inaitwa pocket mask.
Mask ya COVID.
Ah, it's a different kind of mask. Why I'm talking about pocket mask ni juu hiyo ndio inatumiwa kufanya CPR. CPR, I'll come to it in a minute, is trying to, sasa umeestablish huyu mtu hana response, sawa. Na ukijua huyu mtu hana response, heart most likely imeacha kupiga.
Imestop.
Heart ikiacha kupiga, how many minutes do you have?
6.
About 6 minutes before brain ianze pia kudie.
Kustop.
So now you have to start what we call CPR. CPR, you shout for help first because you can't do it alone. Usually wana need watu wawili kufanya hiyo CPR. But if you're alone, you still have to do it. Sijui kama mmeona kwa demonstration vile wanafanyanga hivi, alafu they do two breaths and like that. Now, ukifanya sasa ukishout for help, huyo mtu anakuletea maybe first aid kit. First aid kit inafaa kuwa na ka pocket mask. But I think one thing nimerealize huku, siku ingine nilienda, I went around the city looking for pocket mask. Nakwambia hata pharmacy hawana hizo pocket mask.
Kwani hii pocket mask ni ya nini?
Ni ya kuku protect wewe, because if you have to do CPR, which is cardiopulmonary resuscitation, it requires you to give me breath. Ushaisikia kitu inaitwa breath of life?
Oh, ile ya kiss mtu.
Exactly, kiss of life kama hiyo.
Yeah.
Sasa unaweza enda ukiss mtu mwenye magonjwa zake zitakuja kwako. So the pocket mask inafaa kuwa ina kuprotect.
Aha, I get it.
Believe it or not, mimi nilipata pocket mask in one pharmacy only at Kenya Cinema. Na by the way, ni kakitu kadogo sana, kalikuwa 100 bob. But ukipatia watu ulize unajua hii ni nini, hawajui ni nini.
I wish ungekuwa nayo uonyeshe.
Next time nitakuja nayo. But that pocket mask is very good because also it helps to guide you ukipatia na hizo breath, because remember huyu mtu ako na less than 6 minutes before brain ikufe, so you have to know how to do it.
Thank you.
There's a systematic way unafaa kufanya hizo nini yeah, because now the heart is not beating, so you have to like sort of put mkono zako hapo na uchunge usivunje ribs because it's easy kuvunja mtu ribs.
Pumps.
Sasa your hands now become the heart of that person. Unaipump, unaipump. Usually they say it's a ratio of 30 to 2. Ukifanya 30 compressions, tunaziita compression, and then unapatia na 2 breaths. Unaona? So if in the event uko peke yako, utafanya hizo 30 2 30 2.
No.
Mpaka
Rudi.
mtu come back to their whatever consciousness. Now, if they don't, you have a device, mostly unaipata kwa mahospitali ama big institutions, inaitwa defibrillator. Inaekangwa defibrillator ni shocks.
What is that?
Ushaiona hosi venye anafanyanga one two clear ta!
Oh, yeah.
Ushaiona hiyo? So it's something like that. So it's shocking the system back to whatever. But now because ni wewe unafanya as a human being, you have to sort of help the heart beat. Sometimes, most of the times, you will be able to recover that, the heart beating, whatever. Now, in that time, kama mko wengi, mmoja anaweza kuwa akiita ambulance, mwingine anaweza kuwa akikusaidia ukichoka, because it's very tiring. Hata by the way, ukienda cycle kaa nne tano hivyo ushachoka.
Kama umesema ni 30, it's time.
And then you have to do it with a certain rhythm. Sijui kama unajua hii song ya ah, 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 staying alive, staying alive. Ushaisikia hiyo song?
Bado.
Wanasema you go with that rhythm. Ah, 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 staying alive, staying alive.
Oh.
So ukifika 30 sasa unapatia na breath. But usually they teach you more hiyo ukikuwa like in a first aid like institution or something. But it's always good to know because huwezi jua nini bahati itakupatia wapi. So ukishamaliza hiyo, if they come around, then now you have to, oh, there's something I forgot. We did the S for shout.
Yeah.
You have to check the airway. That's the one I was telling you about, the breathing, the rise and fall of the chest.
Yes.
And then now the breathing. So airway and breathing. And then now when there is no signs of life is when you start hizo compressions. Sorry, I forgot to define the CAB. So now we are at C, the compression. So hiyo compression inaweza fanya huyu mtu akacome alive. Akicome alive, you can put them in the recovery position.
Yeah.
Wakiamka uwaeleze what happened. But if they don't come alive or they don't come around, at that point you need to have already made arrangements to rush them to hospital.
For the ambulance and the hospital.
Yes. Now, imagine hiyo time yote tumekuwa tukiongea hiyo story yote, most of the times watu wana ignore or hawajui hiyo process. Wanakimbianga, "Iteni mtu, iteni mtu." And unfortunately, we've had people who have lost their lives because of that. Because Yes, because of that lack of first aid.
Of lack of first aid.
So most of the time, always think about saving the person first before taking them to hospital. Because sometimes umeingisha kwa gari unasema ako unconscious, but kumbe heart yake bado ina struggle, ina struggle.
In a struggle, yeah.
Kama mngemsaidia angecome alive, but because of that, mnafika hosi mnaambiwa msee ashaenda.
Okay.
Yeah. So it's a good process to know. I think it's very critical for people to know that.
Wow. Mimi I thought first aid ni kufunga mtu kidonda. Na kama kwanza I remember tukiwa watoto, mtu akinosebleed, mimi najua first aid. Najua. Unamfunga sijui unamfinya nini, unamwekelea sijui manini. Hiyo ndo first aid yenye sisi tunajua. And I'm surprised that even at kuokoa mtu hivyo it is first aid.
Kuna first aid aina mob. Yeah.
I thought hiyo ni thing ya doctors only.
First aid basically, it's one, to preserve life, to promote recovery, and to prevent the condition from getting worse. Those are the primary elements of first aid. Now, nikuulize, nimesikia umesema nosebleed. Nosebleed, mtu akinosebleed unafaa ufanye nini?
From my childhood knowledge, unamshika hivi, alafu unamwekelea something wet here.
Alafu? Alafu?
Alafu anakaa sijui ni hivi ama ni hivi, I'm not sure.
Good.
That's it.
Hata afadhali hivyo umesema you're not sure, because most people wanasema ushike mapua hivi and then you look up. That's very dangerous because hiyo damu itakuwa na backflow na itaingia kwa lungs, and that could even endanger their life more. Unafaa u bend forward, pinch, we say pinch the soft part of the nose, and then it has to, maximum should be 10 minutes. Ukiona any nosebleed inaenda beyond 10 minutes, there could be some internal injury. You need to rush that person to hospital. Kama damu inatoka na haiachi, because inafaa kuacha, you see, nosebleed should be something very light. Kama haiachi, hizo damu mnatoa hamfai kunini kutupa, mnafaa mwende na hiyo sample juu hosi watatest wajue, it could be anything, it could be internal bleeding, it could be a lot of things.
Pimwe. Yeah. I think we need time for this session.
Yes.
We really need time for this session. Ama unasemaje wewe msikilizaji na mtazamaji ukiwa hapo? Our director, find us time. We will find time for you. Because kwa hizo madakika umeongea, nimeona sijui kitu. Ukweli mi ama ni hata nimeona watu pia huko ndani wamekuwa surprised.
Nikuulize swali lingine kabla tuende. For example, uumie and blood is gushing out.
Yeah.
The first thing you do is cover with maybe a bandage or a cloth or something, okay?
Cover. Yeah. Yeah.
And then what? Damu inaendelea kutoka. Hiyo kitambaa umeweka imeloa damu. What do you do?
I think sasa mimi nitakimbia hospitali.
But in the meantime, it's really bleeding. Sasa hata iko wet ina drip. What do you do?
Of course mi nitatense juu I've never seen something like that.
Okay, question. Utatoa hiyo bandage uweke ingine ama utaiacha tu hapo iendelee kubleed?
I'll have to replace it because kama ishaloa nafunga ingine. I don't know. I don't know.
Quick one.
Yes.
Ikikuwa hivyo, because the blood clotting process has already started, you never remove it. What you do is you put another one on top. Yeah. Kuna vitu mingi. There's a lot to demystify about first aid, as you can see.
Yeah, we will find time for first aid and we maybe, I don't know, next week or next week back, we will find time.
Yeah. Yes. Yes.
Na tutapeana hiyo notice mapema. In fact, we will do it in our TV studio. Ndio kuja na demonstration and you come with the pocket mask.
Pocket mask. Good. I like it that you remember.
Yeah, na keep in mind you come with the pocket mask, then we do now practically, ndio we teach ourselves and our viewers, and maybe you can save a life out there.
Hiyo ni poa. Yes. Yes.
Because of time, niruhusuni aende, atakam in the next session. I don't know, I'm not promising ni ya next Tuesday.
Tutapanga tu.
Yeah, tutapanga because pia yako na you have your own schedule, you have to follow, lazima you create time.
Yeah.
We'll find time, tutawaambia ni lini for the first aid. We are going on another short break. Tukirudi tunarudi na news. Haujawaambia your name, by the way.
Njeri Ngunjiri.
Oh, uliwaambia.
Yes.
Yes. Do you have any platforms?
Facebook, just Njeri MC. That's it. Mimi kidogo niko na changamoto ya social media, lakini najua nitalearn kutoka nyinyi.
Yeah. Sawa. So ukitaka, kama uko na swali, uko na anything unataka kumuuliza, maybe umwambie nimekatika kucha, nataka kureplace, atakwambia. Ni first aid, zote ni first aid. Nimeng'oka nywele, yeah, yani anything concerning first aid, Njeri Ngunjiri pale Facebook utampata. DM pale mkiongea, mta exchange numbers, mtaongea, mtasaidiana. We are going on a short break. Before we go, 15 seconds. Say your last words.
My last words is first aid saves lives. I know of people who have lost their lives because first aid was not given on time. And also, sometimes it's because people do not know. So my mission, and hopefully, if God allows me to stay on this earth long enough, I would want to spread that gospel of first aid, that everyone, hata wale wako mashinani, wanajua kile wanafaa kufanya in the event of a first aid situation.
You will. Thank you. We are coming back with Msanifu Mwana Mlumbi na Mwanga wa Veti.
Pata uhondo kamili. Ni yepi yanayojiri humo nchini na yepi yanayojiri kimataifa? Hizi ni taarifa za Mwanga wa Veti Radio na Msanifu Mwanamlumbi.
Naam, sadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, ulipo ndipo na unastahili kuwepo na ulingojea ndipo. Keti tukujuze kwa kina hiki kitovu cha habari za kuaminika, mahabara ya utangazaji na uchambuzi wa maswala mbalimbali katika sekta mbalimbali. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi mwisho katika habari hizi. Mimi ni Msanifu Mwanamlumbi. Vidokezo. Mahakama ya Kiambu kumhukumu aliyekuwa mwakilishi wadi Ruiru. Mwanawe rais wa zamani hayati Daniel Arap Moi afariki dunia. Gavana Sakaja ashtakiwa kutohudhuria kamati ya umeme. Habari kamili. Mahakama ya Kiambu inatarajia kumhukumu aliyekuwa mwakilishi wadi ya Ruiru, Samuel Njoroge, baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya mkeo Lucy Njambi. Njoroge anadai kutekeleza mauaji hayo Januari 24 mwaka 2018. Ushahidi uliotolewa katika Vikao inaonyesha Njambi alishambuliwa kwa asidi usoni, mwilini wote ukachomeka vibaya. Katika kumhukumu Njoroge, washukiwa wenza, Jaji Ngugi alidhihirishia mahakama kuwa alitekeleza kitendo hicho kutokana na wivu. Taarifa ya tanzia, mwanawe rais wa zamani hayati Daniel Arap Moi, June Chebet Moi ameaga dunia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia yake, June alifariki mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024 nyumbani kwake Nairobi akiwa na miaka 61. Kwingineko, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anashtakiwa na kamati ya umeme ya Seneti siku ya Alhamisi kwa kutohudhuria mkutano wa Seneti kuhusu mlipuko wa mradi gasi uliofanyika Embakasi. Kwa sababu hiyo ametozwa faini ya 500,000. Mtazamaji, shukran sana kutengea muda wako kusikiliza matukio kwa ufupi na Mwanga wa Veti. Kufikia hapo sina finani, na hata mkiniuliza siungami, ila ungana naye Derek Napsi, mie ni wako msanifu Mwanamlumbi. Naam, Derek.
Yes.
Kwa kweli ushirikiano mzuri Derek, shiriko sawia na mkono wa macho, manake mkono ukiumia macho hutoa machozi, na kwa hakika huo mkono ndio utapanguza machozi. Usibanduke, ngoja hili wiki lijalo tutakujuza.
Hapo kwa machozi. Mimi nimeshika machozi.
Yeah.
Machozi kwa machozi, hii ni na machozi mkono.
Nina maana kuwa mkono unapoumia utalia, lakini bila kusahau mkono ambaye umeumia itarudi kupanguza machozi.
We.
Nakujuza mengi wiki lijalo.
Sawa mhenga. We.
Shukran.
Mkono wa kulia damu. Ah, umesema damu mahali? Oh.
Ni machozi tu, hamna damu.
Oh, mkono macho. We, cheki. Fanya hivi, enda utafute news.
Naam.
Sawa. Tuonane Tuesday.
Bila shaka hiyo ndio shughuli zangu mimi.
We, ni mkono wewe, mkono wa machozi na we. Ah.
Betika imeivana nacheza na delivery.
Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling. Will you pause it? This love is personal. That's why I love you personally. This love you give me so magical. That's why I love you so badly. My heart speed, I'm it auto. Can you drive me just like a motor? My heart speed, I'm it auto. Hop in my motor. My heart speed, I'm it auto. Can you drive me just like a motor? My heart speed, I'm it auto. Hop in my motor. Can we dance to? Baby, just dance. Hold me and dance. Girl, I'm wanting to be with you. You.
Love me now, baby, don't love me later. Trust me, my love is here forever. I'ma hold you closer, we gon' win together. You make my life complete. What the things that you do to me. Oh, baby, you my remedy. Yeah, you my fantasy. Come and dance with me. And I'm never breaking your heart. Baby girl, I'm licking your body. Come over and do it for daddy. I'm licking your body. Baby girl, I'm licking your body.
Baby girl, I'm liking your body. Come over and shake it for daddy. I'm liking your body.
Baby girl.
Oh, please usiniharibie mood. It is *141*316296437897 805 dash. Alafu na call hiyo namba. Imagine. Hello.
Halo, halo, halo.
Kutoka 0 to 9.
Yeah.
Wewe unaweza chukua nini?
Hey, mi kama kawa, naezeka like one.
Maybe ni 1. Haya. Mgeni wa kwanza alisema nini? Maybe hiyo ni hiyo namba. Maybe ni 7.
Kaya last time. It is *141*, weka hiyo namba. Iko hapo, iko hapo kwa screen yako. Alafu sasa uguess hiyo namba. It is 0 to 9. Tumerudi na mgeni wetu wa pili ambaye ako na story. Tutaisikiza, tuichambue, tujue ni how. Yes. Karibu sana.
Asante sana.
We start with Mr. Kuintroduce because me is not you. Introduce yourself. Who are you?
Okay, who am I?
Yes.
That's a good question. Okay, I'm John Waweru Meja.
Major like major, major.
Meja, Meja, Meja. Ile Meja ya jeshi, si Meja Okonko. Meja ya jeshi.
Okay.
Yeah. But hiyo jina Meja ni kulingana na ukoo.
Yeah.
So like my grandpa alikuwa ile za zamani alikuwa Meja huko, alikuwa askari. So jina akapata jina Meja.
Yeah.
So ikabidi hiyo jina ingie hadi kwangu. Yeah.
Okay.
So huyu ndio Meja sasa, mimi ndio Meja. Mimi ndio kinara.
Naona umevura hivi. Karibu karibu nitupe huko.
Hapana.
Wacha hata mimi basi ni. Wacha hata mimi nikae hivi. Ndo tufanane.
Ah, uh-huh.
Endelea.
So like for me, what my topic for today ni kwa topic like mbili.
Tunasikiza. Yes.
Niko like from the drugs to the sports.
Yeah.
So nitaanza na drugs. Juu drugs nilituma nijue umuhimu wa sport.
Yeah.
Si ndio? So John Major Waweru ni nani? John Major Waweru, huyu kijana alikuwa mtukutu hapo zamani. So lakini what made him akuwa mtukutu, like kupatiwa upkeep nyingi, yeah. So the more you've been given more upkeep, the more you become drug abused kwa akili, because this money inatumika kwa kutumia madawa. Na ukiwa na pesa upatangi marafiki, right? That is true. Tuongee ukweli nafsi.
Huwezi, yenyewe ni ukweli.
Mbona uko na do, huwezi pata marafiki, right?
Venye tu nimeambia Nesh hapa. Nimemwambia kuwa na pesa, atapigia marafiki zake 17 wakuje walewe.
Hapo ni ukweli.
Lakini hawezi waita waende church.
Hapo ni ukweli. So like due to that what I was getting ikafanya nikakuwa kichwa mbaya. I became a drug addict nilikuwa shule. So ikafika kiwango like my parent wanaanza kugundua, so it end up napunguziwa. What made me nikasirike zaidi, pesa itoshi. So end up running out of school. Umeona? Ikaleta tashwishi kidogo, but najua tu familia ni familia. Nikaintroduce kwa something called boxing, karate and taekwondo. Those are the thing which I did most of the time. And since kama unafaa kufanya boka, lazima being introduced to gym.
Yeah.
So umeshika?
Yeah, na get.
So like nikafanya okay, nilikuwa primary ndo nilianza hiyo kazi class 7 nikafanya, nikafika high school. So kufika high school nikakuwa more worse.
Yeah.
Kufika kwa nikakuwa worse zaidi juu hadi nilikuwa na bully wengine.
Yeah.
But nilikuwa na understand. So ikafika pale nikajijua. Nikajua like hizi vitu ninafunzwa si vitu za kuchokozana, za my self defense. Yeah. So end up in knowing gym is the right place for me to be until now.
Yeah. Ndio maana naona umekaa hivi. Acha hata na mimi nakaa hivi nachoka.
Yeah. Ah, unajua sasa huku ndani kuna muscles. Kuna hizi zinaitangwa wings. So kuna zile hauna wings bana.
Oh, mi sina. Ndio maana unakaa hivi na ukijiachilia unakaa tu sawa.
Eh.
Mimi nikijiachilia na hivi.
Elewa nafsi, yeah. So there's something nimetoka kwa drug sasa. So nafsi nataka kuuliza swali.
Yeah.
What is gym?
Gym.
Yeah.
Gym ni tizi, mamaso, nini, machuma hivi, kushinda hivi.
Aha. Najua kuna gym, gym is divided into two. Kuna home gym na kuna kwa gym wenyewe ile, kuna homework workout gym na kuna kwa gym kwenyewe. So nafsi, hebu nifafanulie kusema gym work kwa gym na homework gym ni nini?
Ya home. Ya home, unaunda kimawe pale kikoroga, unainua hivi. Ama
Hapo ni ukweli, like na tukisema like kwa madam hizo ndio mawe atafanya nini?
Anaweza fanya nini kweli? Ndio maana uko hapa, mi sijui.
Okay. So like there's one thing. Home gym kunaweza piga, unaweza kimbia road first of all. Second, kuna zile ma sit ups, kuna ma push up, kuna ma squats. Chukua mtungi yako au chukua gas. Fanya squats bana. Inajenga miguu.
Unaikalia ama?
Hapana, ishika hapa kama mtoto. Alafu unaenda chini. Four steps. Umeona? Hiyo ni home gym work. Hiyo ni ya home. So tena kwa gym, because mi niko, my mind is like mentality to the gym. Gym, for me I can say gym is a home for me. Gym, for me, hadi nikipost I say, gym is a home of champions. Kwa wazito. So kule sasa ndio mimi na do my shit. Huko ndo nafanya zoezi yote. Umeona? Nafanya kila kitu what makes me happy. Because ukifanya gym hauna stress. Umeona? Ukifanya gym your body become strong and powerful. So like I like telling people like ukifanya gym si lazima uende hosi. Umeona? Utakuwa na like your body will be full, hautakuwa na complications za mwili.
Kweli.
So mimi nikiweza kuambia siku ya mwisho kwenda hosi, nikiweza kuambia siku ya mwisho kwenda hosi, siwezi kuambia ni siku gani nafsi. Hapo siwezi kudanganya. Mimi my last day to kwenda hosi siwezi kudanganya, sijui. Labda sasa nilikuwa mtoi.
Na ni courtesy of gym.
Okay, courtesy of gym. Gym imenifanya mwili yangu ikuwe tu sawa vizuri, nikuwe flexible, I can do everything. Umeona? So that's why I love gym. Sifanyi gym kuwa na body big eti naogopa wazii. Hapana. Gym nafanya juu ya kuwa na mwili fiti. At least naepuka magonjwa, naepuka ma stress, umeona? Naepuka vitu nyingi sana ukienda kwa gym. Because ukiwa kwa gym, hutakuwa na bad company.
True.
Ukiwa kwa gym, all your everything, mindset yako, unafikirianga tu gym. Nitoke job, niende zoezi. So umeona?
So haupati time ya kwenda madawa, masherehe, manini.
Bas. So like kuna Nesh, umesema yule demu mlikuwa naye, nimesikia akisema Nesh amesema ati yeye ni sherehe girl, sijui nini.
Nesh. Na mimi sasa ni mtu wa kahawa kwa nyumba.
Na wewe mtu wa kahawa. So like Nesh na wewe, I rather prefer your style.
Bas, now how many times have I nimwambia mara ngapi? Hawa watu nimwambia mara kaa 1 million sahi. Kaa kwa nyumba, kunywa kahawa yako safi.
Hapo ndo kweli. So hakuna haja uone uchome mapafu yako na pombe.
Thank you.
Kaa nyumbani kunywa kahawa, kahawa na kuweka mind yako ikuwa unafanya kazi nyingine important.
Nice.
Umeona? Then there's something like gym. This acha kwa nifikie hapa kwa gym sana sana hapo na step because there's one thing people lack. Mimi siwezi enda gym.
Kwanza mimi hapa.
Na nilikuwa siku ya mwisho kwenda gym ilikuwa siku gani?
Mimi nikiwa mdogo.
Ama uulize Mr. Director, muulize siku ya mwisho kwenda gym ilikuwa siku gani?
Huyo achana na Yesu. Huyo acha labda anaenda kwa gym akienda kushoot, akishoot movie na Auntie Mado.
Na madam Mado.
Sasa Auntie Mado gym, oh, unaona kwao kwake mahali anakaa ni neighbor, kuna gym iko hapo. So anapitanga hapo hivyo tu.
Ah, that is good.
Lakini mimi I think nikiwa mdogo kidogo, kitambo kidogo, nikiwa mdogo nilikuwa msee wa gym. Serious by the way, nikiwa mdogo I was a gym person.
What happened? Okay, that is good.
Hata ukiweza ona nitakuonyesha picha zangu nikiwa mdogo. Nilikuwa ka beast. Lakini tukakuja hivi mambo ikakuwa expensive.
Mambo ikakuwa mbaya mbaya.
Tukaacha hiyo maneno.
Ah, hapo naelewa. So like hiyo ni muhimu, like gym for your health is good. Okay, like I want to ask, most of the people they go to the gym, they are old. Mbona wanaenda gym?
Kwa raha zao.
Kwa raha zao. That is wrong.
It is wrong.
Yeah. Most people who have money and they go to the gym, it's not because of ni raha zao. Huyu mtu ameenda hosi akaambiwa aje, the only medical you have, the only medical you have, you must go to the gym.
Ni lazima.
Lazima. I've gotten many clients. Nimepata more client wakiniambia hivyo.
Mimi hadi nikiweza piga simu, utasikia tu, mimi niliambiwa daktari, lazima niende gym, lazima niende gym.
Yaani asipoenda gym kaput.
Asipoenda gym, mambo yake itakuwa. Kuna place inafika, madaktari wanakuambia zoezi. Zoezi ni muhimu kwa mwili yako. Dawa tu ni moja. Dawa ni moja, uende kwa gym. That's the only thing.
Upige tu zoezi yako safi.
Upige zoezi yako safi, ukuwe flexible, urudie biashara yako. So, and to maintain that, lazima ukuwe in good diet. Kama ni kukunywa pombe unaacha. Kama ni drugs, leave it. Because hauwezi enda kwa gym uende kwa treadmill, unavuta bangi ama sigara, utachoka, lungs zako zinachoka haraka. Na roho ikikimbia sana unaweza enda. So lazima ikifika kwa drugs, put out, because in the gym you are so disciplined.
Unaachana na.
So in the gym you can learn more. For me niliingia kwa gym, nikapata more skills in boxing, nikapata more skills in karate because I do those things I do. So for me I can tell everybody, gym is a home for champion and gym will never give you stress. Gym is the best place to be for everyone, from young, old and medium. Yeah.
Now, nikuulize,
Uliza.
venye nimesikia story yako, kama sio hii society, haungekuwa mahali uko saa hizi.
Hapo ndio ukweli.
So now, what do you do to give back to the society that has built you to be who you are today?
Ah, that's a good question. You know, I'm just 24. I'm 24 years. I'm just okay, I'm working. Nafanya kazi sijakataa. So like there's some money which I get. Ni kama best vijana. Afadhali nijikatie pesa kidogo, nilipe gym, niwapeleke, niwafunze.
Okay.
But I have one rule with me. I don't train you to get your skill. Because pia mimi sikutrainiwa nikae your skill. For me, I do like this. I train you one, go and help other three people. Simeshika? Those three people, they go and help other three people. Those three people, they go and help other three people. And those three people, they go and help other three people. At the end, the society will come with one mind. This thing is right. Who started it? A single boy. A boy who is only 24 years. Hajafika 30, but a mentality kama ya mtu ako miaka 40. Umeshika? So the society will come together, wakuwa na union. Umeshika? And it will help them to grow more. And that will lead out of drugs. Sports zitadhaminiwa sana. Umeshika? Sherehe. Hadi mtu atakuwa ambaye unaenda sherehe, anambia zi. Afadhali niende gym ama niende futa ama niende ruji. Umeshika? Na bado inafanya uache kuwa lazy. Umeshika? Ukienda kwa sports, hautakuwa lazy. Because akili yako yote, unajua sasa kila kitu ni brain. Ukichangamsha brain, pia utakuwa umechangamka. Umeona na sasa hivi inafaa kuwa hivyo.
Naget.
Changamsha akili na mwili wako ichangamke. And remember, help one, that person you have helped one, tell him to help other three. Ukiona ikienda hivyo, one day one time, utakuja kujipigia makofi. You will come to salute yourself.
Bas. Naenda gym. Tupe location. Naanza kukam gym.
Okay. For me, you'll find me at Miriam's. Gym inaitwa Trainers Chambers. Uko pale na Delta, ile njia ya kwenda Saitoti, building inaitwa Delta. Hapo tutaona gym yetu inaitwa Trainers Chamber. Mimi ni trainer, they call me Mr. Major ama Sergeant. Yeah, I train kuinua chuma, I train aerobics, I train boxing, I train taekwondo. Any sort of sport mimi na train. That's why mimi niko flexible. Na kwanza cha kuambia kitu moja kabla hujanifukuza hapa. For me, I want to take this for the ladies first. Kama kuna msichana hapa ananisikia nje, remember one thing. Self defense is not for only boys or men. For now, hii mwaka ikianza kumekuwa na vifo nyingi za wasichana, si ndio?
True.
If this lady angekuwa anajua self defense,
Angeweza kujitetea.
angeweza kujitetea.
That is true. True.
Umeshika?
But unaweza ambia msichana aje, "Hey, so leo nikufunze hii technique." Asema, "Ai, mimi mwili yangu si ya kuundwa vitu kama hizi."
Ni ukweli wanakuanga fragile sana.
But yeah, but that's not right for a lady. Saa hizi self defense is for everybody. But mi nasi sana kwa wasichana because ladies wanachukuliwa advantage sana in the society right now. Saa hizi society inachukia wasichana vibaya sana. Nimesikia news kuna msee aliuliwa, alikatwa alicomiliwa acid. If that girl angekuwa anajua self defense, angekuwa anajua self defense, ingekuwa rahisi kwake kujidefend.
Sana.
True or false?
Watu, ni ukweli. Watu tujifunze self defense. Tumeambiwa ni Trainers Chamber, Miriam's Road, eh?
Yeah. Yeah. Miriam's Road hapo.
Miriam's Road.
Yeah.
Hapo utawapata, utatrainiwa na ni affordable ama ni expensive kama?
Okay, like as in si expect. Okay, like a daily basis tunalipishanga 150. Alafu ikifika monthly tunalipisha 2500, weekly ni 800.
Nice. Very cheap. Very cheap. Tafutana na John Major akutrain na utakuwa umeiva. Tutatafuta time pia, tutaenda kwa hiyo gym tukurekodi ama a short clip ya watu wakitrain ndio uamini training inasaidia watu wengi. Now tunaenda tena kama kawaida and we will be back again with Nesh. Juu najua ametupanga na ametutayarishia mambo moto moto. John, 5 seconds. Waambie kitu ya mwisho.
Okay, kitu ya mwisho, the people who are watching Veti Radio, big up man, salute you. And continue watching it. Na mtakuwa educated more and more. And thank you for hosting me for today.
Wazi, shukran, tutakutafuta tena in a few.
No problem, Maji.
Wazi. Na nitaanza kutrain hata mimi.
Kabisa.
Vitu zake alikuwa amepaka. Manze nilikuwa nimeshtuka, lakini leo bibi.
Nesh, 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 Nesh.
Eh, ndo mimi.
Neshi, Neshi. Neshi, Neshi.
I am here.
Nawaambia it is *141*316296437897 805- guest 029. Wewe unaweza chukua namba gani?
As for me, nitaenda na 3.
Na 3.
Mhm.
Pengine ni hiyo 3. Pengine ni hiyo 3.
Inaweza kuwa 3 by the way.
Ha. Oh yeah. Shauri yenu.
Kabisa.
Ama mimi nichukue 7 colors. Anyway, dash.
Yep.
Dash dash.
Nesh nesh.
Oh, sio dash.
Zote ziko sawa.
Unajua ulisema hiyo ndo signature yako.
Kabisa.
Ukiingia lazima tunacheza hiyo ngoma. Dash dash nesh nesh.
Si mweupe, si mweusi. Ndio mimi sasa hapo eh.
Ai. Endelea ai.
Ah, tuendelee, imetosha.
Simu fupi, simu refu. Ai.
Eh.
Simu nono, simu konde.
Tunafaa kuenda pale soon.
Ai. Aya, umekuja na nini?
Let it slide, let it slide.
Nimeona umetoka ukaenda alafu umerudi. Umekuja na nini?
Si nimekuambia kama kawaida kutafuta moshene ni lazima.
Ehe. Yes.
Eh, so nilikuwa nimeenda kupika kale ka kitu hivi, kutengeneza hivi spices kiasi.
Yes.
Eh, so kamefika nako.
Na umekaleta kako wapi? Pakua, pakua, tukule.
Kako moto, kako moto, kako moto.
Nyam, nyam, nyam. Nyam, nyam, nyam.
Uko ready?
Nyam, nyam, nyam.
Kabisa?
Very ready.
Alright.
Yeah.
Kama kawa kama dawa ni masaa ya kasheshe, sheshe na moshene na Neshi aka your captain girl.
Kama kawaida. Ehe. Ehe. Asante.
Alright? To the first story, we have a popular Kenyan sportsman, Julius Yego.
Let's go. Yego.
Something has really happened and it's a bit shocking kiasi, but since ni Kenya itabidi tumezoea.
What?
Itabidi tumezoea.
Kenya, Kenya si tunajielewa pia.
Yeah. So with the Julius Yego story, ni ati he has come public to ask for financial support.
Ngoja. The famous Julius Yego ule wa nini, wa mikuki.
Yeah, they call him Julius Yego. Kabisa. Wa javelin.
Kwani kunaenda aje?
I don't know what has really happened, but amekuja public kuuliza for financial support ndo ili aweze kuregister for his Olympics this year.
What?
Now it's that bad.
Kwani si he gets paid ama?
Yeah, he gets paid.
Yes.
But sasa si unajua Kenya, we are always Kenyans. I mean, with the economy stuff hizo zote kabisa.
Yeah. Kenya ni sisi. Sisi ndo tuko.
But it's really sad. It's really sad kwamba watu wenye wana flag our how do you call it? Our national flag.
Yes.
Wanapitia shida, wanapitia matatizo out here. Like,
Na najua, I know people are joking about that.
yeah, and it ain't funny.
Obviously.
It ain't funny at all.
Yeah, this is Kenya. Atasaidika.
Atasaidika kabisa. I just hope he gets the help that he's really asking for kabisa, ndo ili afanye like kenye huwa anafanya kama kawaida.
Bana, yeye anatufanyanga tunakuwa proud.
Yeah, sad but true, but serikali inafaa kuangalia hii issue.
Yeah, manze, hakuna anaingia. Kwani si the government supposed to kuwa anamsimamia hapo kila kitu, ana cater for everything.
Yeah, wanafaa kuwa funded. Like wanafaa kuwa funded in all these things, kuregister, kuplay, accommodation, mahali wanaenda, the entire stuff.
Where is Kenya? This is Kenya. Kila wakati pesa zinaingia kwa mfuko za watu wenye. Anyway, let me not complain about that. Twende nalo basi.
To the other story, it's a bit funny, really funny, but sijui kama utacheka. Anyway, we have the richest witch doctor.
Ah, ngoja, which ya witch yenye najua ya witch ya witches ama daktari wa daktari?
Mshawi Muganga, that one.
Mchawi, mganga,
Yeah, Muganga. Preferably Muganga.
the witch as in the richest.
Yeah.
Anakuwa je rich? Sinasikianga wachawi wana pesa hawa.
Now listen to the funniest part. It's that the richest witch doctor earning 1.8 million reveals why she doesn't miss church.
Yeah. Ngoja. 1.8 M per month.
Yeah.
Ngoja. This richest witch is it doctor?
Doctor.
Hapana, ni witch, mchawi. This richest mchawi.
Kabisa.
Kwani is this witch from Kenya ama from it's
From the African continent. Yeah.
Na anaendanga kanisa?
Sasa reason ya yeye like kutuambia the entire stuff ni ati anataka kutueleza.
Ngoja, wait, wait, wait.
It's okay.
Ngoja.
It's
Hii 1.8 M ni monthly ama ni annually ama ni weekly ama ni daily?
okay. It is monthly. Monthly.
Monthly.
Yep.
Kai.
1.8 M monthly.
Sinifikishiwe hapo haki.
You have to be a witch doctor to, I mean, you have to train.
Ah, no, sawa, wacha nikae hivyo bila pesa.
Yeah. So reason ya yeye kupata all this amount ni ati anasema she goes to church, she prays, she gives offerings, she does all that that we know other people do when you go to church.
Yeah.
So swali ni Mungu anambariki ama ni kazi yake inamlisha? How do you think about that?
Okay. Ngoja. Nikuulize,
Uliza.
ukienda kwa witch ama ukienda kwa huyu mchawi, that means you've prayed, you've prayed, you've prayed, no answer. Right? Sawa? Eh?
Nakusikia?
Yes.
Nakusikia.
Alafu this witch mwenye umeenda kwake amefanya ufanikiwe. Yes. Now this witch is going to church. Kunaenda aje?
Ndio mimi nimekuuliza what's your opinion on that? Kwa sababu like huwezi niambia okay, it's okay, maybe kazi yake yenye inamfanya like yenye anafanya inamfanya earn 1.8 M, it's fine with that. But the perspective ya yeye kwamba eti yeye kwenda church ndo inamuokolea inamfanya afike mahali amefika, I mean, to me it doesn't make sense that much. But what's your opinion on that? Like unaona ni Mungu anamsaidia ama
Mimi hapo, mimi I have no opinion.
you have no opinion? Huna maoni?
Sina maoni kabisa juu mchawi unaenda aje?
Si naenda kwa church like the rest of us.
Unaenda church na mimi nakuja kwa church imeshindwa, nakuja kwako unisaidie, alafu unaenda church.
Si inabidi. Like si inabidi juu we all go to church to, you know.
Mimi kabisa no. I won't.
Hutaki?
Na, mi wacha nikwambie. This woman, I'm telling this woman, she's not sick.
Like si una
She wants it.
Ana pretend.
Yeah, she's pretending.
Eti ni melodrama queen.
Yeah, that is she's pretending. Mimi no. No. In fact, no. Don't even talk again, please.
Hapana.
Ndakuzima.
Zima tu.
Eh?
Juu nitakwambia ukweli. Like okay, ni wish yake ya mwisho and she wants it to be fulfilled rather.
Aende awishie na huko.
Guys, so unataka kufa akiwa na makasiriko?
Yes, it is *141 *316296437897805-. Guess your number. Na usikie ati unasema your wife is asking for their ex. Aje?
Apewe wish yake bwana.
Hakuna kupewa wish yake.
Apewe wish.
We'll see you on Tuesday. Napsidi Eric be myself.
With Neshi Neshi.
This is Flight V24 kama kawaida. See you on Tuesday, next Tuesday. Na kuna repeat kesho kutoka saa 2.
Kabisa.
Na comment section pale. Kikawa wewe ndio umepata hiyo credit, changamka tuchapie wewe ndio umepata na nimeenda. Wewe ama unabaki?
Mimi naenda pia. Naenda kufulfill hiyo wish yake.
Ya nani?
Naenda ya huyo mwana.
Ah, ya. Kwa heri. Hapo kwa kufulfill.
Kuishi kwa million dollar dream.